Naitwa Suleiman Musa Yusuf, ni mwenyekiti wa Umoja wa Tanzania nchini Oman, tunaita TADIO, kwa maana ya Watanzania wanaoishi na kufanya kazi nchini Oman, lakini pia Waomani waliozaliwa nchini Tanzania ikiwemo visiwani Zanzibar, Unguja na Pemba, au wenye jamaa wenye mahusiano huku nyumbani. Mbele yetu ni ujumbe kutoka nchini Oman wakiwakilisha hayo makundi, ukiongozwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Al-Amal Al-Khairiyya ya Al-Wadud, Al-Wadud lil A'mal Al-Khairiyya. Karibu sana Sheikh Abdul Qadir. Tuna dada Shamsa Lamki, pia ni mjumbe mwakilishi wa jumuiya hizo za diaspora kutoka nchini Oman. Kwa hivyo dada Shamsa pia nawe karibu sana. Tuna ujumbe kutoka AQ. AQ ni taasisi ya radio online TV, ni online TV. Wanafanya kazi mbalimbali za kheri wakiwa sambamba na Sheikh Abdul Qadir Al-Jathami na taasisi yake ya Al-Wadud. Lakini pia tuna taasisi ya Al Jazeera Cargo ambayo kama mimi ni mkurugenzi mkuu, ni mwakilishi wake hapa, ni wasafirishaji wa mizigo kutoka Oman kuja Afrika Mashariki, nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo nimevaa kofia mbili ya Tadio kwa maana ya Umoja wa Tanzania, lakini vile vile ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni hii ya Al Jazeera Cargo. Al Jazeera nadhani inatambulikana, Al Jazeera ni kisiwa cha mahususi kwa Pemba.
Ni kisiwa. Ni kisiwa.
Haya, mama zetu, dada zetu, ndugu zetu, naomba itifaki izingatiwe. Natambua uwepo wa sheha wetu hapa ambaye ni mkuu wa utawala wa jimbo hili, Bwana Faruk, lakini pia kuna maafisa kutoka jeshi la polisi.
Bwana Faruk.
Tunakushukuruni sana kwa uwepo wenu. Mara nyingi mnakuwa tuko pamoja katika shughuli kama hizi, mnatusaidia sana alhamdulillah. Kwa hiyo kongole tunasema, hongereni sana. Ujumbe huu ndugu zangu umekuja kwa niaba kama nilivyosema awali ya ndugu zetu walioko nyumbani. Tutambue kwamba walizaliwa hapa, wamerudi, wamezaa watoto wao kule, hivyo wana mioyo yao hapa, wana damu zao hapa, wana ndugu zao hapa, wana familia zao hapa. Manake tupo kule, lakini usiku tukilala akili yetu yote iko nyumbani huko. Kwa ile affection watu wanasema au affiliation, hisia za ndani tunazo au wanazo. Kwa hivyo ikifika miezi kama hii mitukufu ya Ramadhani, ikifika Idi, ikifika minasabati yoyote ambayo inahusisha jamii zetu, na sisi tunahusishwa, iwe ni misiba, iwe ni furaha. Lakini pia kuna madaris, yani kwa maana vyuo, kuna mashule. Sheikh Abdul Qadir alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie khairi fil janna ya rabbil alamin kwa juhudi zake anazozifanya yeye, lakini pia nyuma yake kuna watu wengi sana kama niliwataja jamani, si peke yake yeye peke yake si lolote si chochote, walio nyuma yake ndio wamemfanya leo yuko hapo, walio nyuma yetu ndio wametufanya tuwe hapo. Kwa sisi kuna watu wengi, maelfu ya Waomani ndugu zetu wanatupush ili kufanya uwakilishi wao uwepo hapa leo. Kwa hiyo msimuone Sheikh Abdul Qadir, msimuone Dashemsa, msimuone mimi, sio sisi jamani. Sisi ni kivuli tu, ni mic, wao ndo mic, sisi ni speaker tu, tunatoa sauti basi. Kwa hiyo sisi we have nothing, yani hatuna chochote, lakini wao ndio walifanikisha hiyo. Kwa hiyo kile kidogo ambacho wamekikusanya wakasema, jamani, Ramadhani hii tuombe tukifikishe kijiji hichi ambacho ni mji wa Mchanga Kwale unaojumuisha vijiji vitano. Kuna Mtakuja, kuna kijiji cha Msikiti Mdogo, kuna Bomani, kuna Mishelishelini na Shimoni. Uzuri Sheikh Abdul Qadir, labda hii ni surprise yani, na utapata surprise nyingi ukifuatana na mimi. Babu yangu alimuoa bibi yangu anaitwa
Alawi.
Mzee Alawi, Alawi bin Said.
Alawi Said.
Alawi bin Saidi alikuwa na nyumba hapo na kaa hapo ndani hapo. Alimuoa Bi Fatuma binti Ali, akazaa naye watoto hawa wawili.
Wawili.
Alioa wake wengi huyu baba, lakini mimi nataja upande wangu mie.
Wako wewe.
Kaoa nani? Fatma binti Ali, akamzaa Mariam Alawi na Safia Alawi.
Mariam Alawi.
Safia Alawi mama yao amemzaa Musa bin Yusuf ambaye mimi ni mmoja wa watoto wake. Katoka hapo Jonwe.
Ole. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya Mchanga Kwale Sheikh Abdul Qadir.
Ndio maana ukaanza leo hapa leo.
Ehe. Kwa hiyo utapata surprise nyingi. Lakini alizaa Mzee Alawi, alizaa watoto wengine wengi. Kuna Muhammad Alawi, kuna Abdalla Alawi, Saidi Alawi, wapo wengi nadhani kwa baadhi ya watu watakuwa wanafahamu hapa. Kwa hiyo ni fahari kubwa sana mimi kwangu mimi Sheikh Abdul Qadir kwa niaba ya wenzetu, kwa na mimi leo najihisi nipo nyumbani, kwa maana nyumbani. Namkaribisha Sheikh Salim ambaye atamkaribisha Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami. Sheikh Salim, naomba utupe vionjo vya Umasaini. Jamani, Umasaini kuna nini? Tusione tu kama Umasaini kuna vinyago. Umasaini kunapatikana elimu imefika na wanaitambua. Kwa hiyo naomba kwa sikio la makini sana tumsikilize Masai Nyeupe almaruf. Karibu sana Sheikh.
Ingekuwa tuko Masaini sasa hivi tungesema Marasani hoye. Maana kule kwetu hata mtu akifa mnaweza mkasema marehemu hoye. Marehemu amependeza au hajapendeza, lakini kama amefalishwa suti. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenijalia na mimi nimekuwa miongoni mwenu. Mtume anasema almuslim akhul muslim. Kwa hiyo mimi ni ndugu yenu. Nadhani watu wengi watashangaa Masai amekuwaje Muislamu, lakini sasa hivi kheri na wema ambao watu wanatufanyia. Leo nilikuwa naongea na shekhe wangu kuhusu ile musungu tuliona kule kwenye ndege. Nilikuwa namwambia shekhe wangu Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ya kwamba sasa hivi pia tudili na kuwafuturisha wale ndugu zetu wa Kristo, tusiwatenge. Kwa sababu gani? Ile ikramu ambayo tunaifanya katika watu kuwafanyia hata hawa wa Kristo inaenda inawagusa katika mioyo yao na wanajua usuri wa Uislamu. Tusiufanye Uislamu usuri wake kwa Waislamu peke yake. Twende tukawatonyeshe, twende tukaonyesha kwamba Waislamu hawajawahi kuchukua watumwa. Waislamu hawajawahi kuusa watu. Waislamu walikuja kufundisha watu dini ya Mwenyezi Mungu. Sema wale waliokuwa wanafanya kazi ya kuusa watu wakaona Waislamu si waongeaji sana katika kipindi kile, wao ni watu wa kufundisha dini, wakawapakasia. Kwa Kiswahili wanasema wakawapakasia. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, ukiwa Muislamu unakuwa katika mikono salama, kwa sababu Waislamu wa dunia nzima ni ndugu. Yaani mpaka leo Uirengesa, Urejuma washangaa wale watu waliosilimu kule. Sasa hivi amekuwa akienda jela kama ni Marekani au Uirengesa. Wewe kama ni Mkristo lazima utakuwa Muislamu, sababu kule kule jela wanakufanyia ikram na wanakuonyesha usuri wa Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sitakuwa na maneno nyingi sana. Utunzeni Uislamu wenu, na kama kuna mtu hata Mkristo yuko jirani yako, usimuonyeshe chuki. Yeye akikufanyia chuki, wewe muonyeshe ule Uislamu aliokufundisha Mtume. Ukishamuonyesha ule Uislamu aliokufundisha Mtume, utaenda utamgusa katika moyo wake, ataupenda Uislamu kupitia wewe na hizo tabia, hizo hulka zako za Kiislamu. Somesheni watoto wajue Uislamu wao, wawafanyie kheri, waambie.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena leo Pemba katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika siku ya 8 ya Ramadhani. Si Ramadhani ya 8 Pemba leo? Na leo tuko pamoja, tutafuturu pamoja maembe. Alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, mimi kama ni kiongozi Alwadud ambayo nimechukua amana kwa ndugu zenu kutokea Omani ambao wenye wapendeni kwa dhati, wametupa amana, wametupa mzigo, tuwaleteni, tuwakabidhini kama kaada yetu kila mwaka. Kila mwaka tunakuja Pemba katika mwezi wa Ramadhani, tunapita vijiji baada ya vijiji, tuna zetu kuwafikishieni. Na mara hii vile vile alhamdulillah tulichopewa na ndugu zetu, tuna vijiji kadhaa tunaanza leo cha kwanza hiki cha hapa Pemba chenu hapa, na kesho tutaendelea zoezi letu lingine. Kwa hiyo tunashukuruni sana kwa kuja kwenu, lakini tunaomba dua kwa wale ambao ndugu zetu walitupa hizi amana tukafikishieni. Allah awalipe kila la kheri, na kupitia sadaka zao awafanyie wepesi mambo yao, Na wajalie mioyo yao iwe daima mioyo ya kutoa, mikono yao daima ya kufunguka, ili kila mwaka tuweze kupata sadaka kama hizi na kuwasaidia ndugu zetu wa Pemba. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair, ahsantum.
حي على الفلاح.